Side.
Yeah, of which wewe hiyo ni talent uko nayo, so anakukazia, anataka ukae kwa nyumba, anataka uende usome vitu hutaki ya kuunderstand.
Akuunderstand. Mhm. Mhm.
Hapo ndo unapata wanakoseanga, unaona?
Mhm. Mhm.
So hapo ndo unapata hata watu ubishana, wanakosana, wanapotea.
Mhm. Mhm.
Inabidi hadi kaa ni dem venye amekaziwa, anakutana na boy hapo, anadanganywa, anapewa ball, ndio ahepe atoke kwa parent juu amekaziwa.
Mhm. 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 Amekazi. In our society today, there are so many complaints about what the youths are doing and what they are not doing. And at times, I ask myself, is it that we are expecting so much from them, or is it that we are not understanding them? So guys, today in the studio, I have two young men. We'll be having a chat with them, an open conversation, so that they get to tell us what is not happening, or maybe they make us understand them more. So karibuni sana kwa studio, and maybe you can start with you, utuambie majina yako, maybe utuambie how old you are, and then we go to
Asante.
Okay, for me, my name is Michael Kinyanjui and I'm aged 24.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
My name is Daniel Chege, and I am 25 years old.
Mhm. Mhm. So nataka mtuelezee, ni sisi tuna expect a lot sana kutoka kwenu ama the society ama ni nini inaendelea? Because like we'll just talk about some few things, kitu kama social media, kuna mambo about multiple sexual partners, kuna vitu maybe na parenting na nini. So I want us to touch a few of them, maybe we have an opinion of kila mtu na opinion yake ni nini inaendelea. So I want us to start with mambo na social media. Today youths wengi wanaingia kwa social media, their accusations, let me call them accusations because sina surety, like youths wakiingia kwa media wako kwa pornography, sijui kuna groups mbaya mbaya kwa social media. Is it true? Are there youths wenye wako kwa hizo vitu ama ni nini inaendelea? So maybe we can start with you.
Okay, for me,
Mhm.
to be honest, unajua it depends.
Mhm. Mhm.
Tuwezi sema ni youths wote.
Mhm.
Kuna wenye maybe wako kwa social media kusoma.
Mhm.
Pia kuna wengine wana maybe wanaunda contents, unaona, wana get ideas, unacheki.
Mhm. Mhm. Mhm.
So pia ina depend. Siwezi sema for me, siwezi sema ni kila youth anaenda kufanya vitu mbaya.
Mhm.
Yes, kuna wale wanafanya vitu mbaya, but si wote.
Mhm. Mhm. And maybe the society inakuwa harsh sana kwenu, like hata tukiona tu mtu kwa simu maybe anafanya tu vitu mzuri na sisi tuko like ukiona amekaa pale lazima akuwe kuna kitu mbaya anafanya.
Obviously yani watu hujaji hivyo.
Mhm.
But tuseme tu eh,
Si wote. Mhm.
Okay, maybe naweza sema majority of the youths ni wenye social media imekuwa, they have been addicted to social media.
Mhm. Mhm. Mhm.
But actually tunasema ya kwamba hauwezi judge kitabu, tunasemanga you can't judge a book by its cover.
Mhm. By its cover. Mhm. Mhm.
Most of the youths, yes, social media imekuwa wamekuwa addicted nayo, but into different
Mhm. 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 Mhm.
areas, like just what Michael have said,
Mhm. Mhm.
maybe wengine wanasoma, wengine wako into pornography, so such kind of things.
Mhm. Mhm. Na sasa nyinyi kama mayouth, kwa hao wenye wanafanya, because kuna wenye maybe wanafanya hizo vitu mbaya kwa social media, maybe sasa you being young men and maybe mkiwa tu mayouth, what can you, mnawezaje kuwaambia, mnaweza waambia aje? Mhm.
Okay. Mostly vijana ni watu wenye ambao sometimes you cannot understand them, me included, sababu utapata at this particular time he or she cannot open unto you fully.
Mhm. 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 Mhm.
Yes, mnaongea, it's until when kijana ni wakati mwenye mmepatana vizuri, mnaongea deeply, hapo ndipo unaweza kufungukia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So huwezi saidia mtu na haja kufungukia vizuri.
Mhm. Mhm. Na hujajua haswa ni nini anafanyanga.
Yeah, yeah.
Mhm. Na wewe Michael.
mm, for me, kulingana na vile tumesema,
Mhm.
as in, Kuna mwenye anaweza kuwa kwa social media na good intentions.
Mhm. Mhm.
So of which social media ina take more time.
Mhm.
Yani unapata addiction ya social media iko juu sana.
Mhm.
Unaona, like let's say kwa TikTok unaweza pata youth ameanzia asubuhi, ako hapo hadi jioni, yani ameshinda hapo, hakuna kitu amedu.
Mhm. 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 Mhm.
So naweza urge pia ma youths yani, as in social media ipatiwe time kiasi, as in mtu asishinde tu hapo, at least ndio msee pia anaweza do stuffs zingine zenye maybe zita bring up, zitasaidia kwa life yake, kwa sababu si social media yes inasaidia, but siwezi sema ati as in ukishinda hapo itakusaidia.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, you need to work.
Yeah, and na maybe hata saizi uko kwa social media, maybe it should have a positive impact on you.
Yeah, yeah, true.
Yeah, the other thing, it's about busy parent schedules. Saizi unasikia vijana, unasikia kijana alifanya sijui, alifanya vitu mbaya, maybe ameenda huko amemess mahali, and then badala ya kubali makosa ako zile za my mom was not there, they were busy, they are so busy with their stuff, hawashughuliki na sisi. Ni nyinyi mnaekelea wazazi ama that is what is supposed to be? Are you supposed to blame yourself ama unapaswa blame the fact ati mzazi ako job ama nini? Is it true that wazazi hawapeani enough time ama maybe the enough guidance that is supposed to be? Tuanzie na wewe.
Acha tuanzie hapo.
Aya, tuanzie na Dan.
It's okay. Parents have done their work.
Mhm,
They have given their advices as much as they can.
mhm,
The youth have been told almost everything.
mhm,
But now the problem is to the youth.
mhm,
Most of the majority, okay, vijana mostly wa saa hizi, wa siku hizi, wacha niseme, sio wengi tunasikia.
mhm, mhm,
Kusikia tunasikia, but the implementation part of what you have been taught iko na shida.
mhm. Iko chini. Mhm,
Wazazi, most of the parents, sababu hii age yetu wazazi wengi ni wenye wa ile miaka ya before kiasi, most of the youths.
mhm, mhm, mhm,
So unapata huyo mtoto ama huyo kijana amelewa vizuri, si kulewa, amelelewa, amelelewa vizuri.
mhm, mhm. Amelelewa vizuri. Mhm,
So unapata yeye advices amepewa vizuri.
mhm.
Sasa kwa sababu anataka kujua sana ama anaona ya kwamba yeye ya anaona amejua sana, so anaona the parent hakuna kitu anaweza mwambia asikie, anaona yeye ndiye ako na ujuzi ule wa juu kabisa.
Kuexperiment. Mhm, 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 mhm,
So what we need to know, kenye naweza penda kuambia youth mwenye ako hapo nje, that parent yeye ameishi miaka mingi.
mhm, mhm, mhm,
Even apart from kuishi miaka mingi, venye tu ako na ability ya kujua ama ako na wisdom, ako na wisdom ya juu.
mhm, mhm,
So kenye anaona akiambiwa na mzazi, either akuwe ni mzazi wake biologically ama kwa jamii, ajue huyo mtu anamwambia akiwa na ya ama kuna kitu anajua yeye hajui, despite the fact that kijana anaona yeye kuna mambo mingi anajua, yeye mzazi hajui.
mhm, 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 mhm. Anamuwish well. Mhm, mhm, mhm.
So it's always good to listen to that person, to that parent.
Na kukubali makosa maybe ikifanyika.
Yeah, unakubali na unaweza kuchange.
Mhm.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Michael?
Okay, for me, what I can say, okay, parents are good.
Mhm,
Yeah, they give us good advices, of which we receive them positively.
mhm, mhm,
But so unapata pia according to kupitwa na wakati, hapo unaweza gusia sana.
mhm, mhm, mhm,
Unajua, as in hii time vitu zimechange sana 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 sana.
mhm, mhm,
Yet, so unapata parent anakuambia yani okay, unaweza kuwa unataka kufanya kitu na yeye kwake anaona hiyo ni kitu mbaya, na wewe unajua tu vizuri hiyo kitu ni poa na itakusaidia kwa life yako.
mhm, mhm, mhm. Si mbaya. Ni yeye amepitwa na wakati.
Eh, unacheki, yeye anakuambia do hivi, enda usome nini, yani okay, tuseme ushamaliza chuo, umemada seko, maybe sasa career yako, maybe we ni artist, unacheki, we ni rapper.
Mhm, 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 mhm.
So akiona vitu kaa hizo, anaona vitu na madansa ama we ni dancer nini, anaona yeah, of which wewe hiyo ni talent uko nayo, so anakukazia, anataka ukae kwa nyumba, anataka uende usome vitu utaki ya kuunderstand.
Anaona the negative side. Mhm, mhm. Akuunderstand. Mhm, mhm,
Hapo ndo unapata wanakoseanga.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So hapo ndo unapata hata watu ubishana, wanakosana, wanapotea.
Mhm. Mhm.
Inabidi hadi kaa ni dem venye amekaziwa, anakutana na boy hapo, anadanganywa, anapewa ball, ndio ahepe atoke kwa parent juu amekaziwa.
Mhm. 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 Amekazi. Mhm.
Na of which sana sana unapatanga parents wanataka ufanye kitu wao wanataka.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
They don't consider wewe kenye unataka.
Mhm. And maybe having said that, do you feel that maybe our African parents, maybe they don't take their time to sit you down, you have a conversation, because we pia una grow. Unaona, as much as we ni mtoto wa mzazi, still we pia una grow na reasoning yako pia ina grow. Maybe do you feel that they don't give you yes, wanajua una grow, but hawakubali kwa mind yao ati una grow and you're also supposed to sit down with them and maybe you reason with them at some point?
Okay, unajua hapo okay, hata tukikaa chini kwa hiyo conversation, yes, tunaongeanga, maybe tunaongea, but unapata sasa decisions zao ndio wanataka uzitake.
Mhm, mhm, mhm,
Unaona? According to nini zako, wana take maybe like 10% out of 100 or none.
Or none. Mhm, mhm.
Unaona sasa hapo utafeel tu vibaya.
Na hapo kutakuwa na misunderstanding kabisa.
Bas, exactly.
Mhm.
Yeah.
So we go to the other point, which is drugs and substance abuse. Society na complain vijana wanavuta bangi sana. Maybe that now you're in the field ya vijana. Is it true?
Yeah, it's true.
Mhm.
Yeah, drugs has become ni kama just like buying a sweet in the shop.
Mhm.
It's just normal.
So
It's very normal.
Yeah.
yeah, it's some
So vijana wengi, a big percentage wanavuta, they are taking drugs.
yeah.
And why is it so? Is it that hii wanasema ati nilipata stress, ati it is just a way ya kurelieve stress? Is the stress so much to a point lazima mtu aende avute bangi na hizo substances zingine? Ni kitu mtu amejiwekelea ama ni influence ama tu what is happening?
Yeah, okay. Most of the youth wenye wameingia into drugs abuse, wengi hawakuingia kwa sababu ati wamepata stress ama ati wamepata kuna mambo inafanya watake kutumia drugs.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, they associated with themselves with people who are already wenye yeah, peer influence ikawafanya sasa watake kuexperience ama kuexperiment na hii kitu huyu mtu anatumia, juu mi naonanga anatumia ako sawa, some kind of, yeah, vitu kama hizo.
Mhm. Peer influence. Mhm. Mhm. Kuexperiment. Mhm. Mhm.
So mtu mmoja ndiye anafanyanga wengine sasa waanze kutumia.
Mhm.
Nikipata ukikula kitu hapo, hata mimi nitataka kusikia na hii kitu sijai kula, how does it taste?
Mhm. Mhm.
So wengi sasa unapata wameharibika, they get spoiled kwa sababu the reason that ule mtu mwenye walipata akitumia, the reason that yenye ilifanya yeye aanze kutumia is not the same reason.
Mhm. Mhm. Mhm.
So that drug will it will have a different impact na the yeah, yeah.
Mhm. It reacts differently na from one person to the other. Mhm.
So unapata wenye wanaharibika ni wenye wamekuja kwa sababu ya the other person.
Mhm.
Yeah.
So and Michael, what do you think about drug na hizo vitu zote?
Okay. To add up on that, pia naweza sema ni influence sana sana.
Mhm.
Venye unapata nimekupata ukitumia, pia mi nataka nikuwe kaa wewe, unacheki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani kuna, in short, kuna hiyo competition.
Mhm.
Unaona kwa youth sana sana.
Mhm.
Juu Jemo pale anatumia, inabidi hadi mi hata mi nitumie ndio watu waone.
Mhm. Hata we Mhm. Hata we uko.
Unaona? Yaani ukiona mtu anasikizwa, unacheki ametokea pale, yeye ndio bazuu, unacheki.
Mhm. Mhm.
So inabidi hadi yani msee kaa mimi, inabidi acha hadi mi niwake kiasi.
Mhm.
Ndio hadi mi nikitokea, ai nikiguruma hivi, ai, wanajua pia bazuu amefika.
So hapo it's true that drugs zinatumika kabisa and mostly inacontributiwa na influence, peer influence.
Yeah.
So at the end of the show you will give advice maybe kwa vijana, maybe they will understand it well from when it is coming from their peers. So the other thing is discipline. And maybe to just mention a small thing, kuna saa zingine unapita huko nje, mmekaa mahali ama unaona wale ni wazazi wamekaa pale, maybe An elderly age.
Mhm.
Alafu unapata vijana ndio hao wamekimbishana, wanaenda wakishikana, and like you're like, where did discipline go?
Mm.
Is it that these children don't know that hivi venye mtu anafanya ni vibaya, ama hata yeye mwenyewe hana hiyo conscience namwambia like I'm kinda disrespecting these people?
Mhm.
Mhm.